Hii ni An-Nisaa TV.
Na sababu ya hii sukari mpaka ije iwe imepanda kiasi hicho, sababu ilikuwa ni nini?
I came to know later the reason for this sugar wakati kwa nafanya counseling, naulizwa about your life history, ndio baadaye kuja kwa naongea na madaktari nikaeleza story yangu ya mtoto wangu 20, tasema from 2016 hapo anaingia form 1, alipatikana na cancer
Oh, sorry sana.
AL, hiyo blood cancer, leukemia. Na during that time I did not get a lot of support from my family, sema family upande wa baba, because kuna stigma in life. Wakati alipatikana na nikamwambia babake mtoto yuko na kansa, anaambia wajua ugonjwa toka kwenu.
Oh,
It broke my heart so much.
pole sana.
Nikaja nakumbuka my first born akanambia, "Leave daddy alone. Mark is sick, he's called Mark, Mark is sick. Tushughulike kutibu mtoto. Ukisikia watu wengine itakutoa katika hii battle." It's true, I ignored. But you see, una ignore kitu lakini kinakukula ndani.
Kinakutafuna ndani.
Then tukaenda katika hii treatment. Mwanzo nilikuwa na nashukuru Mungu na my company, nilikuwa na medical cover, but 500,000 ilirambwa within 2 weeks. Just hiyo investigations, nilikuwa niko Pandya.
Ndio.
Pandya alipoona, in fact we had gone to Pandya for surgery ya tonsils, hatukujua iko na cancer. Waliposhika tonsils, damu ikakuwa high clot, hawajui what to do again, like my case, hawajui what to do. Investigation nikasema, nikakuwa referred Aga Khan Nairobi. Kwenda Aga Khan, hiyo pesa iliramba within 2 weeks, hiyo cover ilikuwa hakuna, imeisha. Tuliweza kaa Aga Khan for 6 months that work. Tuliweza fikisha pesa almost 2 million tunadaiwa, hatukuwa na pesa, na tukapotoa protocol ya treatment ya hii cancer, protocol ya 3.5 years. This protocol na nusu.
Miaka 3 unusu.
Hii protocol tulipatiwa ilikuwa per week, kama hata lazwa, kama hataekwa damu, ilikuwa kwa wiki moja bila dawa, ni chemo peke yake ningefanya kwa 70,000. Cover nimemaliza, hakuna pesa, familia wamechanga wiki 3, wamechoka. Mtoto ameshikwa Aga Khan, haezi toka manake kuna deni. Hii kitu ilinimaliza.
Pole sana.
I had to go, nikaanza kuwa mama ombaomba. Mimi nimeomba, si makanisani nikitaka msaada, si misikitini. That time sikujua Mombasa Cement yuko, maybe ningefika. Ofisi, Mabati Rolling Mills, nikitafuta msaada, but not much apart from food.
Right.
Nakumbuka, it's a pity, I want to say this, it's a pity. I've been a Christian all my life, but I remember I went to my church, my own church was worshiping, na niliambiwa, "Elizabeth, Mungu atakusaidia. God will help you."
Kanisani.
Kanisani, mahali nilikuwa na serve, mahali nilikuwa naabudu. Mimi kanisani sikai bure, si mshirika tu, but najipatianga shughuli ya kufanya. Mi kazi yangu kanisani huoshanga choo. Nilikuwa najulikana, hiyo ndio mahali nilikuwa natoa fungu langu la 10, ni mahali nilikuwa naabudu, ni watu niliwajua, but niliambiwa God will help you. Indeed, God helped me this far. Nakumbuka kuna msikiti, sikumjua huyu imam, nilifuata wakati kuwa na shida, hakika hujui
Naam. Yani unatapatapa.
msaada wako unatoka wapi.
Kweli.
Nakumbuka kuna mama alikuwa anauza viazi hapo next kwa hiyo msikiti, msikiti wa Spaki hapa, alikuwa si mkaaji wa Spaki.
Lakini saa ingine watembea tu watafuta msaada kokote.
Kokote kweli.
Sasa kuna mama nikaongea naye, nikamwambia mtoto wangu yuko na hivi na hivi. Akaambia ngoja kuna hii mam tumueleze aweza kukupatia msaada. Basi nikangoja huyo mama, simjua, mama akaniitia, alikuwa yamjua, nikaongea na yeye. Akaambia ukweli sina msaada wa dawa ama wa hiyo pesa siwezi, but wewe njoo kila Friday utapata chakula. So pia ni msaada nilikuwa nataka wa chakula, because nifika mahali hiyo deni ya hospitali, ugonjwa, hata kama alikuwa niko kazini alikuwa mshahara hautoshi, unatoka na negative. So nitaka msaada wa kulipa rent, msaada wa chakula, msaada wa madawa, hata msaada pia wa kimawazo, psychological.
Bado chakula. Kimawazo.
Kuna incident sitaisahau, nilipo mara ya kwanza nilipoambiwa mtoto wangu yuko na kansa, na kampuni ilikuwa inanilipia kidogo hiyo deni.
Naam.
Ilipofika 2 million nikaambiwa kadi imeisha, Aga Khan inanisukuma, nilitoroka Aga Khan Hospital, nikaacha mtoto huko. Nikaambia mtoto wangu, hapa tufanye tuwe na akili, ukibaki Aga Khan utakula, ikifika siku ya kimo watakufanyia, mimi wacha nitoke nje niende nikatafute pesa. Kwa hivyo nikaacha mtoto peke yake kwa ward. Uzuri alikuwa over 14. Nikaja Mombasa. Nilipokuja nikaripoti ofisi. Nilipofika ofisini wale warafiki, ma colleagues wangu wakakuja. But I remember one incident. Kuna mmoja ananiambia, "Ah, Elizabeth umekuja eh." Basi akaingiza mkono kwa mfuko kana kwamba anataka kunitolea wallet, akatoa wallet. Then akanitolea picha.
Picha.
Akaniambia, yes, picha na bibi yake. Kaambia, ona huyu? Naambia, namuona. Huyu basi ni bibi yangu. Alikufa na ugonjwa huo huo wa mtoto wako.
Huyo ndo anakuvunja nguvu kabisa.
Tena pale pale akapoint mwenzangu, mfanyikazi mwenzake, ambaye yule Mr. So and so. Pia bibi yake alikufa hapo hapo Aga Khan na ugonjwa huo wa mtoto wako. That man broke my heart. The little strength nilikuwa nayo, nilianza kulia pale. I had a very good boss, akaniita, Bwana Philip sitamsahau, akaambia, "Elizabeth, why are you crying?" Nikamwambia what I've gone through. Akaniambia, "No, Elizabeth, have hope. It may not turn. Cancer, yes, is deadly, but be strong." Akanipa ruhusa niende nyumbani. Nikakuja kwangu, nilikuwa nakumbuka nakaa nyumba ya ghorofa, nikapanda juu. Niko tu peke yangu, hawa watu wangu wawili nilikuwa nimewapeana kwa ndugu zangu, manake mimi nilikuwa naishi Nairobi almost. Sasa hao wengine nikawa niko peke yangu kwa nyumba, nikapanda juu kwa my bedroom. Nakumbuka nilienda chini nikalala flat kwa tiles. Nikalilia Mungu because sikujua njia gani. Nimeacha mtoto hospitali, sina pesa, kampuni imesema Elizabeth, nilikuwa only there for 3 months, I was new employee. We have nothing to give you, Elizabeth. Kwetu nikiangalia ndugu zangu hata wakatingishwa juu chini, milioni 2 hawawezi wakatoa. Kanisa imeniambia Mungu atanisaidia, basi ningeenda wapi?
Zaidi ya kumlilia yeye Mungu.
Nakumbuka I cried until I slept. I slept on the floor. And then I remember, it's so painful. I remember nikiwa pale chini, kama ambaye Mungu atume malaika kuniongelesha. Akaambia, "Elizabeth, wewe ni kwa uwezo wako ungeenda Aga Khan. Kwa uwezo wako ile treatment mtoto wako amepata toka Pandya mpaka aende Aga Khan Nairobi, wewe ungeweza. Niko na wewe." I'm telling you, niliamka, nikaoga, nikaenda salon kutengeza nywele. Na nakumbuka sitaisahau hiyo incident. I went and bought rice pishori na kima, nikapika, nikakula, nikatengeza nywele, nikakuwa very smart. The following day nikaenda kazini. People wondered I've changed. "Elizabeth, mtu ametoka hospitali." Nikaambia, "No, hajatoka.
No.
Hajatoka hospitali, mtoto wangu yuko Nairobi. I remember I got a call from my HR in Nairobi. Akiniuliza, "Elizabeth, how is your son?" Yeye ilikuwa iko Nairobi office. Mimi nikamwambia hata sijui. Nyinyi mko Nairobi, mwende hapo Aga Khan. Walikuwa wanakuja kuniangalia. Mniambie how my son is. Mimi am in Mombasa. Akaambia, "What is the issue?" Nikaambia nimeapproach HR, nimeapproach accountant. Ameshikwa because hatuna pesa. Akaniambia, "What?" Nikamwambia, "Yes." "Umekimbia mtoto hospitali?" Nikamwambia, "Yes, nimekimbia because Aga Khan wananisumbua all the time." Anakuja accountant. "How far have you gone?
Pesa
How far can I go? 2 million." I thank that lady. She gave me a secret. Kaambia, "Elizabeth, don't talk to anyone. Write an email to the MD. Peke yako wewe na yeye wawili. Eleza your case." I did that. Nikaongea bosi wangu hapa Mombasa, nikamwambia nisamehe, lakini sitakuweka katika hii communication. Wacha nijaribu. Kama unanifuta kazi, wanifute. Kama atasaidika, nisaidike.
kama haisaidike.
Whatever comes, wacha ifike. Bas. Nikaandika email. Trust you me, 5 minutes haikupita. Hakunijibu email yangu huyu mkubwa. Sitawahi sahau huyu mtu. But nikaanza kupokea simu ya accountant. "Elizabeth, how much is the bill?" Huyu mtu. Nikikaa kidogo, HR, "Elizabeth, how much is the bill?" Nikamwambia even me, I don't know about the bill. Nikawapatia contact ya hospitali. Waangalie because toka niache mtoto ilikuwa one week, of course bill ilikuwa imeongezeka, sile ilikuwa nimeiacha. Trust you me, the very day that bill was cleared as a loan, the company gave me a loan, wakalipa hiyo bill. Not only that, watoto wangu wakatumia gari ya kampuni, wakachukuliwa hospitali, akalipiwa modern costs na kampuni, akaletwa Mombasa. Ilikuwa ni sherehe kubwa kwangu, but that was only the beginning. Nikumbuka nimepatiwa protocol ya every week 70,000 bila dawa.
70,000.
Kama atapata dawa, well and good. Hiyo ni chemo peke yake. Sasa kulikuwa na tablets alikuwa ameze daily after kufanyia hiyo chemo. Hiyo ilikuwa ni budget nyingine. Ningefanya per week, per month, maybe it was around 160,000. Nikaletewa mtoto kwa nyumba, nikafurahi, nikasherekea. Bila Aga Khan nimelipwa na kampuni, but haikunilipia per se, ilinipatia kama loan. This is 2 million loan. Na ilikuwa inaanza kukatwa kwa mshahara immediately.
Hakuna story ya kusubiri subiri.
Hakuna, because cancer is a long term. Na kampuni lazima iregeshe pesa yake.
Na lazima iregeshe pesa yake.
Na ukumbuke pia mimi ni mfanyikazi wa miezi mingapi pale?
3.
So they don't know if I'm going to stay ama kukimbia.
Ama waweza kukimbia
Na kitu ya pili pia mpaka waone umuhimu wangu kwa hiyo kampuni. So my kid comes home, we've done the celebration. The next week nikachangiwa na marafiki, nikampeleka chemo Aga Khan Mombasa. Ikawa Aga Khan Nairobi wanatuma daktari Mombasa, nafanyia hapo, nikachangiwa wiki wa kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, ukipiga simu hazichukuliwi tena. Watu hawataki kusikia mambo yako. Nikabaki na mtoto peke yangu na watoto wangu.
peke yako na watoto wako.
My single mother of 3. Mmoja yuko university saa hizo ndo ameingia first year. Huyu ndo alikuwa anaingia form 1, amepatikana na cancer. Mwingine yuko class 7, anangoja next year afanye class 8. Things were very tight. The only bread earner, mambo amekuwa hivyo. So the fourth week tuka default kwenda, napigwa simu na Aga Khan, "We've not seen you for the chemo." Naambia, "Yes, I don't have money." Cancer ikaanza kulipuka kwa mtoto because apatiwi treatment. Second week things zinaanza kuwa mbaya, amekuwa very pale, vidonda vimeanza kutoka kwa mwili, hana damu, sina medical cover. Cost by that time hawakukuwa na oncologist kwa government hospital in Mombasa. So kama ni any chemo ama any treatment ya cancer ilibidi niende Eldoret, Kisumu ama Nairobi. Mombasa walikuwa hakuna oncologist, daktari wa watoto wa kutibu kansa. So I'm in Mombasa, I'm in Magongo. I cannot do anything. Hata kula ikakuwa ni challenge. Kumbuka sasa nakatwa deni kwa kampuni, nalipa nyumba, na watoto wawili nasomesha, na nina mgonjwa.
Nikikuregesha nyuma, hapa nyuma ulisema imamu alikuwa anakusupport na chakula Ilikuwa ni kipindi cha kila Ijumaa
sana. naenda kuchukua. Kila Ijumaa alikuwa ananiwekea ration ya chakula.
Oh,
naenda kuchukua. So upande wa chakula, msikiti wa Spaki.
msikiti Spaki.
Na naishi wapi?
Wewe waishi Magongo.
Nilitembea tu kwa huyu mama nikila viazi kwake, namwambia tu, naambiaga watu msiogope kuongea mambo yenu. Sometimes hujui utaongea na malaika.
Hujui utaongea na nani.
Huyu mama sikumjua. Alikuwa yuauza viazi. Mimi nakuropoka tu yangu, I'm very talkative. That is my weakness. I talk a lot. Nikamweleza what I'm going through. I just wanted to relieve myself. It was a kind of unajirelieve.
Ukizungumza watoa.
Unatoa.
Ndio.
I'm telling you, they started giving me food. Every Friday I'll go there, I take rice, unga kidogo. Haikuwa ni iko static ati unachukua ati nini, lakini ile kidogo it pushed my family.
At least ilikuwa inasukuma mahali.
I'm telling you, I'm forever grateful. Na huyu mama hakutaka hata nijue nani alikuwa anipatie chakula. Mimi nilikuwa hata sijui anatoa, maanake ikifika Ijumaa naenda kwa huyu mama anachukua ration yangu.
Yaani wewe ulikuwa ukipokea hiyo ration kutoka kwa yule mama.
Huyu mama mwenye kuuza viazi.
So imamu alikuwa anapeana, ana collect, analeta kwa huyu mama wa viazi.
Exactly. Basi tukaendelea nayo maisha. After kama 3 months kansa akainuka kabisa kwa mtoto. Akakuwa bedridden, hawezi tembea, hana damu, hana matibabu. Hata sisi hatuwezi kula kwa ile nyumba. Ile chakula ilikuwa hailiki. Because the boy is crying.
Kulingana na hali.
Anaumwa na joints, every joint. Sina dawa naweza mpatia yule mtoto, maanake Panadol haiwezi.
Pole sana.
Anaumwa. As a parent, nakumbuka siku moja wale ndugu zake wakaogopa kulala na yeye. Maanake alikuwa anatisha, amejua chemo na kumaliza hizi eyebrows, namaliza kucha, inamaliza nywele. Kwa hivyo alikuwa kama scarecrow. Hao wengine wanamuogopa. Hawataki hata kulala na yeye. Hata ikabidi tafute mama aje anisaidie kukaa na huyu mtoto. Pia yeye hataki kukaa na yeye manake anatisha, wanaona anytime anaweza akakufa. Sasa nikabadilisha bedroom, yani kulala, nikaambia nilale na yeye sasa kwa kitanda yangu, mimi na yeye nalala na yeye kitanda moja. Kijana mkubwa, lakini imefika mahali paka akienda chooni umbebe umpeleke chooni, alafu ana vidonda mwili wote. Nikape mimi nauoga anytime mtoto anaweza kakufa anytime. Nikiamka usiku naanza kugusa miguu kama iko baridi. Nilikuwa najua mtu akikufa miguu inakuwa baridi. Nakumbuka siku moja hiyo anxiety ya kuwa nitaamka nipata amefariki, nikachoka nayo.
Kaitoa moyoni.
Nikapiga magoti kwa hiyo kitanda siku moja. Kaambia Mungu, nimekuomba tibu mtoto wangu umeshindwa. Sitaki tena matibabu. Kaa na tiba yako. Niko tayari uwa huyu mtoto. I'm telling you, I prayed those prayers to God. Kaambia God, man, nimefika kazini, siwezi kwenda fully kazini because kila nikitoka tu napiga simu, mama ametapika. Narudi. Nakosana na boss kazini, huyu mtoto haponi, sina njia kumsaidia. Basi mazishi ilikuwa cheaper than kutibu.
Kutibu.
I prefer and I knelt down. Na si kwa dharau, but kaambia Mungu, this is too much, this cross I can't carry it. Either I end up mimi ndio nitakuwa dawa nikufe, because as a parent to see your kid suffering was too much.
Pole sana kwa hiyo.
Haikuwa rahisi. Thank God. But Mungu alisikia maombi. Hakukufa mtoto. Nakumbuka kesho yake nilipokea simu ya mtu usiyemjua. Mtu simjui. Akaambia, I'm doctor so and so from Eldoret. Can you, hakuniambia may you bring, can you bring your kid to Eldoret? Nikamwambia, hey, stop there. Because I knew madaktari wa oncology. Very expensive. Nikamwambia, I don't have money.
Jambo la kwanza hilo.
In fact, nikamwambia, I don't have money. Akaambia, Elizabeth, mama, are you mama? Akamwambia, yes.
Akaanza tena, "I was given your number by Professor Macharia in Aga Khan, Nairobi. He commanded me, can you bring your kids to Eldoret?" That was a command. Hey, nikasema hiyo ni command. Kaambia yes. Kaambia tomorrow. Hakujua nina tikiti. Huyu mtu simjui, ni daktari,
Hujui ni mwizi, ni jangili.
ni mwizi. But nikapata conviction, maybe this is the help. Nikaambia nipatie direction, akanipa. The following day nikaenda Mash, katafuta 5,000, nitafuta tikiti ya kunifikisha Eldoret, sijui nitarudi.
Eldoret. Hiyo ya kwenda tu 5,000.
Ya kwenda watu wawili, 25 25, viti viwili. Sikuambia hawa Mash huyu mtoto wangu ni mgonjwa, manake ile hali yake alikuwa nayo hawangekubali kumbeba.
Hawangekubali kumbeba.
Basi tukaenda mpaka Eldoret, tukafika stage. Mi nikamwambia imefika Eldoret, niko stage ya Mash. Kaambia take a taxi, kaambia I don't have money.
Kwa upe,
Kwa hivyo yani, na nilikuwa na confidence na simjui huyu mtu, I don't know this guy.
yani ulikuwa na confidence ya kuwa Na ni kweli hapo huna pesa, huna lolote, wewe umepata hiyo 5,000 peke yake ya kukufikisha.
Sina. Hata tulienda Eldoret hiyo usiku, hatukushuka mahali apart from kukojoa, kula chochote na mtoto wangu. That's how serious it was. Akatuma na gari daktari mpaka Eldoret. I'll never forget this man, Dr. Njuguna. Tukaja tukawekwa nyuma ya gari, tukapelekwa kliniki yake. Hakushuka. Akatuambia tukae. Nafikiri mwenye dereva alimwambia hali ya mtoto. Yeye alikuja akamchungulia kwa gari, akaa kiti ya nyuma, akatuandikia kabarua kadogo, akanipa, akaambia dereva tupeleke Moi Referral. Another journey. Tukakubalika, tukaenda kwa ward. Nashukuru kwa hiyo ward, sitaisahau. I ate my first food there. That food was very sweet. Kwa tumekaa njaa. Imagine mgonjwa amekaa njaa, japokuwa kwa hali sana, alikuwa ni fluids umpatie, but 24 hours alikuwa tujakula. Kwa hivyo ile chakula hospitali, it was the best meal of my life.
Wow.
I can't forget that. So my son was not eating. Ilikuwa nichukue ile supu ya ile sukuma ama nini, nimpatie na kijiko aweze kula. Wakatupokea vizuri, tukaweka kwa ward. Kwa ile hali alikuwa nayo, hangeweza kuanza kupatiwa chemo. Daktari alikuja akasema wanajaribu kumrevamp mwanzo apate nguvu ili aweze kuanza na treatment.
Apate nguvu.
Kumbuka tulikaa Aga Khan miezi 6, tukatoka, mambo ikawa mabaya, tumerudi Moi Referral Eldoret. Eldoret, I don't know anyone. It is only me and my son. I don't know anyone. Hata Kinandi sijui, wengi walikuwa ni Wanandi, but the staff of that hospital became my best friend, became my next home for the next 6 months.
Wow.
6 months.
Ukakaa Eldoret miezi 6.
Miezi 6. I thank God for my boss. Akanambia, "Elizabeth, tibu mtoto." My MD akanambia, "Elizabeth, tibu mtoto wako. Hautafutwa kazi. We understand what you are going through." After like 3 months alipokuwa revampiwa sasa anaanza kuwa mtu, wakamwanzisha chemo. Sasa ile safari ilikuwa imepiga ile hatua miezi 6 last nikiwa Aga Khan, ikakuwa cancelled yote kwa sababu uliacha.
Kaanza tena upya.
Ni kama mgonjwa wa TB, ukiacha hata
Ugonjwa wa TB ndio. Ukiacha unaanza tena upya.
uanza tena. Sasa tumeanza, imagine like almost 8 months tulikuwa tuko mahali, tumerudi tena
Umerudi tena mwanzo.
mwanzo, tukatibiwa. After 6 months akakuwa mzuri kidogo, tukaambiwa sasa tunaweza kuwa discharged, lakini tukawa tukienda tukirudi kila wiki kwa matibabu.
Ukirudi
Tukafanya, ikakuwa rahisi, ni kama 15,000 kila wiki, tikiti watu wawili ni 5,000 kwenda, 5,000 kurudi, 5,000 pengine pesa ya chakula kidogo, matumizi hapo katikati, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mwezi wa pili, wa tatu, we could afford.
5,000 kurudi, hiyo ni 10.
Ikafika mahali ulikuwa unakopa, umefungiwa, mshahara hauna, na chakula nashukuru ile msikiti alipatia chakula.
Ndio.
Lakini tikiti sina. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda chemo, imefika ni kesho na mtoto wangu hajui siku kumwambia kuwa sina pesa, nina tikiti yake peke yake. Nikampeleka, alikuwa siku zote tukienda chemo tunaenda na Mash, kampuni ya bus, Mash Company. Mimi nikapaka nguo zangu na zake, lakini mimi najua siendi. Nampeleka stage aende. Nishabook gari yake. Nikifika pale, mimi ni talkative, I'm telling you, me I talk. Mimi sinaga haya, shida zangu tuongea zote. Nikamfuata dereva. Nikamwambia mimi nitakwenda Eldoret na sina tikiti yangu na kina mtoto wangu, lakini najua wewe una free of charge ticket unapatiwanga moja seat. Naomba unisaidie. Akaniuliza, mama, kila siku tutakuona ukienda wewe unafanya nini? Nikawapatia story yangu. Akanihurumia yule dereva. Akasema, nenda ongee na yule mama pale. Akanirifaa kwa mama mwingine. Mimi tikiti yangu nitakupa. Lakini nenda ongee na yule mama story yako. That was receptionist. Nikaenda mdomo wangu huyo nikamweleza. Akamwambia pole. Chukua hii namba, akanipa namba ya simu. Chukua hii namba mweleze. Kumbuka nimepata tikiti.
Umepata tikiti.
Sina pesa ya kula njiani, lakini nimepatiwa namba. Sikukuwa na pesa kupigia huyu mtu. Mimi nikakaa chini kwa ile kiti, nilikuwa kwa hiyo kiti nimepatiwa na driver, nika SMS huyu mtu nikamwambia, I'm Elizabeth, my mother of 3. I always go to Eldoret on weekly basis to take my son for chemo. I need help. Abdalla, sikujua nataka msaada gani, ni wa tikiti, rent, nyumba alikuwa anafungiwa rent, ni msaada gani nilikuwa nataka. Mimi nilikuwa najua all areas of my life I was needy. So siku specify the help I wanted in this. In fact, naandika SMS kwa huyu mtu sijui ni nani. Mimi nimepatiwa namba. Nipanda gari Mwembe Tayari, nikifika Makande, Mash office, alinipigia simu. I don't know this guy. Akaambia, Elizabeth, I've seen your SMS. From today henceforth, I'm giving you a manager in Mombasa, Jacinta, and another manager in Eldoret, Mash. Kutoka leo, usilipe tikiti. It is on me. That was the owner of Mash Company. Anapenda siri sana, sitaki kumtaja jina, maybe mpaka nipe ruhusa, naweka kwa mabano hiyo jina lake. That was a miracle. Bas, shida ya tikiti ikakuwa sorted, chakula iko sorted, sasa ni rent na tikiti.
Ya tikiti ikawa iko sorted.
Ugo mtoto wangu alikuwa day school, Star of the Sea, ataka tikiti. Huyu yuko university ana school fees, anafaa alipe accommodation, hiyo ikakuwa pia ni another headache. But nashukuru hospitali nimepata chemo, nimepata tikiti na chakula kidogo. It was a relief to me. Kwa hivyo tukawa na hii safari, tukapiga hii safari, nenda rudi, nenda rudi.
Nenda rudi.
Nashukuru maisha yake ikaanza kuwa mazuri, akaregeshwa nywele, kucha zikamea, akaanza kuwa ile mambo ya kuwekwa damu saa zote inapungua. Lakini along the way pia nilitambua madawa mengine. Akifanya chemo pia, through talking to people ni realize kuwa mpapai pia ni dawa, alikuwa anampatia kisiri wala wasijue. Nilikuwa vitu vangu pia vya siri siri nafanya.
Yaani huku unaendelea na matibabu ya hospitali na huku unaendelea na matibabu ya kiasili.
Yeah. Yes. Ningekupeleka kwa box yangu. Uzuri kwa kampuni kwa nipatie restriction, I could print what I have. Nilienda into research. I did research on cancer. Niliprint volume and I was reading how I can cure cancer. So along the way ni realize kuna vitu vingi that I can use. One of them is papai, one of them ni hizi fruits za kumpatia, ukalaji wa acidity, alkalinity, what you can do to balance this thing.
Ndio. Ndio.
So hey, hata nikiwa pale hospitali nilikuwa naingia na hepa, naenda kwa nyumba mtu naomba anichemshie papai na kwa chupa nimpatie mtoto wangu. Yaani nilikuwa mimi natapatapa, nataka msaada in all areas. So that helped him so much, aka improve maisha yake. Nakumbuka alikuwa akimshika hiyo kansa, alikuwa form 1, hakusoma almost form 1. Form 2 mwisho mwisho akawa anaweza kwenda shule at least once a week ama twice. Nilimwambia huta repeat. Watu wapigana na kansa, utapigana na elimu yako. I thank God for Aldina Secondary School, walimuelewa.
Sasa ikafika mahali Eldoret Hospital, ilikuwa niko katika mradi wa Americans fulani wanatulipia hiyo chemo. Ikafika mahali hiyo ofa Ikakatwa.
Imekatwa. Yani imekwisha.
Imekwisha. Tuko almost 2 years sasa. Ofa hakuna. Chemo pale ilikuwa ni around 50,000 bila madawa. Nikikumbuka narudi na kule nilikotoka. This guy whom I don't know, because kumbuka nalipua tikiti na mtu simjui na hataki nimjue. Yeye aliniambia, "Elizabeth, saa hizi tushughulikie mtoto." Nilikuwa nataka kwenda kumshukuru, akasema, "Ah, right now no.
No. Usije yani.
Let's first deal with the issue." So nikamtumia tena message, nikamwambia, "Now the offer you're getting of medicine and the chemo imekatika. We need to pay for this." He had no issues. Akasema, "Bring the invoice. Before you go, niachie Jacinta ofisini invoice. Before nifike Eldoret, money has been paid." He never gave me money.
Alhamdulillah.
But I'm telling you, that man never left me. Indeed, God was on my side. So tukapigana hivi vita. By then tukawa nafika form 3, ameanza kuwa mtu aweza kwenda shule siku 3, siku 4.
Wiki.
That was a miracle, very big miracle. Alipofika 3.5, vile alivyosema hiyo protocol, wakienda kupima kansa, unajua kwa mtoa bone marrow kwa mgongo, kwa uti wa mgongo, kwa backbone, adunga sindano, it is. Wakipima waona hiyo inateremka tu, inateremka kila siku. Mpaka fika mahali wana investigate, wanasema, "We cannot see it." But akasema, "No, cancer relapses, Elizabeth. Cancer does not get healed, it's only relapse, itarudi." Wakanituma. Kumbuka hizo miaka zinakuja sasa nina medical cover, maanake si baada ya mwaka moja medical cover inakuwa renewed. Nenda ufanye more tests. Sasa I could go to private hospitals, Aga Khan, Mombasa, nafanya waangalia kama iko kwa liver, kama imejificha wapi.
Kama
Tukaangalia tukaangalia kila mahali, kansa haipatikani. Sasa wakasema, "We are going to stop this, but this chemo thing, but we are giving you for every 3 months, go for test, then come back to us." Nilifanya, nikafanya, nikafanya, mpaka wakaniambia, "Elizabeth,
stop it.
stop it, rest." Thank God.
Alhamdulillah. Kiufupi kansa imekwenda.
Kansa imekwenda. Mahali iliendea ilitufanya kansa iende, sina formula. Mimi nitumia hata mikojo ya ngamia, nitumia maziwa ya ngamia, hiyo papai, hizi black seeds, nilijua siri yake against bacterial infections, hizi vidonda.
Maziwa ya ngamia.
Sasa chemo, sikuacha dawa za hospitali pia, I was very faithful following their protocol. But to tell you, this is what healed my son, I have no.
Mpaka dakika hii hujui.
But all I know, my son got healed. We celebrated.
Alhamdulillah.
But remember the process.
Hii ndio sasa hizo process zote ndio zikainua
Zilikuwa zinaingia ujui, mwili wako unalika ujui. Baada ya kupona, imagine ndio mimi sukari.
wewe kalipuka sukari sasa.
That was the genesis.
Sasa sababu ya wewe sukari yako ni kulingana venye ulivyomtibu mtoto wako.
Exactly.
Okay. Hii ndiyo simulizi ya Mama Elizabeth Tatu Mutisya. Sina mengi ya kuongeza ila na kusisitiza mpenzi mtazamaji, usikate tamaa ya maisha. Hakuna mdhiki wa dhiki, baada ya dhiki ni faraja. Umekuwa nami Abdallah Shaksi hadi wakati mwingine, shukran.
Unatazama An-Nisaa TV.